Tulikuwa tuna somo ambalo lilikuwepo Ijumaa kwa habari ya mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Haleluya. Na leo nataka tufungue katika kitabu cha Isaya sura ya 61 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana ulioamriwa, mwaka wa Bwana uliokubaliwa, na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaangazia hao waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho ya uzito au roho nzito. Wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Haleluya. Sasa tunaona huo ni utabiri wa mambo yajayo, na tunaona Yesu alivyokuja duniani. Maana haya yalinenwa na nabii Isaya kwa habari ya taarifa zijazo, ya kwamba yupo Masihi wa Bwana aliyepakwa mafuta kwa ajili ya kuwahubiria wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia mwaka ulioamriwa ama mwaka wa kufunguliwa kwao. Sasa nataka kuna mambo muhimu sana tuelewe mahali hapa, ya kwamba mafuta, baada ya mafuta ndio maelekezo yameanza. Kinachotangulia sio kazi, kinachotangulia ni mafuta. Anasema Roho Bwana yu juu yangu, Bwana, kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Alafu ndio anaanza kueleza kazi anayoenda kuifanya baada ya kutiwa mafuta. Haleluya. Kwa lugha nyingine, haiwezekani kuwahubiria wanyenyekevu habari njema. Isingewezekana kuwahubiria mwaka ulioamriwa kabla ya huyu mtu kupakwa mafuta, kabla ya mafuta kuachiliwa. Na ndio maana tunaona Yesu Kristo kabla ya kuanza kazi, baada ya kubatizwa, Roho Bwana akaja juu yake kwa hua. Baada ya kupakwa mafuta, moja kwa moja akapelekwa kujaribiwa nyikani. Ushindi wa Yesu ulitegemeana sana na mafuta yaliyoachiliwa juu yake. Yale mafuta ndio ushindi. Haleluya. Na ndio maana anasema Roho Bwana yu juu yangu, Bwana amenipaka mafuta kuwahubiria wanyenyekevu habari njema. Kabla ya kuwahubiria wanyenyekevu habari njema, ni lazima kwanza yatangulie mafuta. Haleluya. Tunaona Yesu Kristo anawaambia wale mitume wake, tena shara wale 12. Sasa wale waliobakia baada ya Yuda kujiua, anaambia sikilizeni, msitoke Yerusalemu. Kwa lugha nyingine, msianze kazi.
mtakapovishwa nguvu. Halafu anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Anasema nanyi ndipo mtakapoanza kazi. Anasema nanyi mtakuwa mashahidi katika Jerusalem, Uyahudi, Samaria na hata miisho ya nchi. Lakini ni baada ya kuwa mmepakwa mafuta. Mafuta ni nini? Mafuta ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa kuna mahali usikubali kupotea. Kwa sababu kama tunaona vyote hivi vilivyofanyika vilifanyika baada ya kuwa mtu amepakwa mafuta, baada ya kuwa Roho Bwana ameshuka. Biblia inasema kwa maana nyinyi hamjui kuomba jinsi ipasavyo, bali Roho Mtakatifu huomba ndani yenu kwa kububujika kusikoweza kutamkwa. Kabla ya kupakwa mafuta Roho Mtakatifu huwezi omba. Sasa nini nataka niongee na wewe siku ya leo? Hakuna linaloweza kufanyika katika ulimwengu wa roho pasipokuwa na mafuta ya Roho Mtakatifu. Lishike hilo. Hakuna. Huwezi ukanisikiliza saizi ukanielewa kama hauna mafuta ya Roho Mtakatifu. Lazima kwanza uwe na anointing, uwe na mafuta ya Roho Mtakatifu ndio unisikie. Kwa sababu huwezi ukanisikia, neno haliwezi kupambanushwa kwako mpaka uwe na mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yako. Tuko sawa? Najaribu kwenda taratibu mnielewe. Kuna mtu nimemwacha? Hawezi kuomba pasipokuwa na Roho. Tumeona ushuhuda mahali hapa. Anasema baada ya maombi ya Ijumaa, baada ya maombi ya mafuta Roho Mtakatifu ndani yangu, yale mafuta Roho Bwana yameniwezesha kwenda kusoma na kulitafakari neno, kitu ambacho awali sikuweza kukifanya. Kwa sababu gani? Ni kazi ya mafuta kupambanua. Yesu akasema hivi, huyo Roho wa kweli atakaye kuja kwenu atawafundisha yote, atawakumbusha yote. Mambo ya duniani hukumbushwa kwa kuandika, lakini mambo ya rohoni ni Roho Bwana ndiye anayetukumbusha. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Bwana katika namna ambayo si ya kawaida. Leo naomba kanisa lijue ya kwamba kusimama kwako kunategemea mafuta yaliyopo ndani yako. Yale mafuta yaliyopo ndani yako ndio atakao kufanya uwe Mkristo safi, uwe Mkristo committed, mwenye nguvu ya rohoni. Mpaka unapoomba ni lazima uwe na mafuta Roho Bwana. Kanisa la Matendo ya Mitume liliijua siri hii, na ndio maana likatembea kwenye nguvu isiyo ya kawaida, kwa sababu lilijua umuhimu wa mafuta ya Roho Mtakatifu. Hakuna kilichoweza kufanyika pasipo mafuta ya Roho Bwana. Mwamini anatakiwa aelewe ya kwamba hakuna kinachoweza kufanyika pasipokuwa na mafuta ya Roho Mtakatifu. Hata wewe kuja kwako leo ni matunda ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Roho Bwana aliyopo ndani yako ndio aliyekusukuma wewe kuweza kufika kwenye ibada siku ya leo. Labda uniambie umetekwa, umeletwa hapo, umejikuta uko hapa sawa. Lakini kama umerusha hatua zako mwenyewe, ni Roho Bwana aliyekupa hali ya wepesi wa kuweza kuhudhuria ibada siku ya leo. Kwa sababu Roho Bwana yeye anatamka, anasema hivi, kuwapa roho ya wepesi wale waliokuwa na roho ya uzito, wategemezwe kwa roho ya wepesi. Sijua kuna kitu gani ndani ya maisha yako ni uzito. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Akasema yeye akija atawajulisha kwa habari ya mambo yajayo. Roho Mtakatifu akija ndani yako atakujulisha kwa habari ya mambo yajayo. Sikiliza, hakuna nabii aliyefanya unabii kabla hajajazwa Roho wa Bwana. Anasema Sauli hakuwa nabii. Sawa sawa. Sauli hakuwa nabii. Sauli alikuwa mfalme. Lakini kuna kipindi Sauli alitabiri. Alienda mahali akajazwa nguvu katikati ya kundi la manabii ambao wamejazwa nguvu, ile nguvu ya Roho Bwana ikashuka juu yake akatabiri. Kwa hakuna unabii, hakuna anayeweza kutabiri kabla ya nguvu ya Roho Bwana kumshukia. Wapendwa, kanisa likijua anachokifundisha leo, kanisa litatembea kwenye maajabu, ishara na miujiza. Kwa sababu hakuna ishara na muujiza nje ya Roho wa Bwana. Dunia imebadilika. Dunia imebadilika. Saa hizi watu wanasema mchungaji fulani ndio akikuwekea mikono unapokea uponyaji. Yaani sifa imerudi kwa nani? Kwa nani? Lakini ukweli ni kwamba kinachoachilia uponyaji ni mafuta. Ni nini? Kwa hiyo anayetakiwa kuhubiriwa sana sio mchungaji, anatakiwa kuhubiriwa sana Roho wa kweli ambaye yeye anamtumia ule mchungaji kuachilia uponyaji. Huyo ndio anayetakiwa kuhubiriwe sana. Kwa sababu Roho Mtakatifu akija ndani yako, yeye ndo anayeachilia neema ya uponyaji. Yale mafuta ndio yanayoachilia uponyaji kwako. Hata ninapohubiri saa hizi, ukiona unanielewa sana, ujue kuna mafuta yako juu yako kukusababisha uelewe. Ukiona hauelewi, ujue kuna kitu fulani hakijakaa sawa. Na ndio maana anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Ni maandalio yapi? Kumsihi Roho Bwana akuwezeshe kupokea sawa sawa na kinachoachiliwa. Haleluya. Yeye Roho Mtakatifu anatufundisha, anatupambanulia. Yeye ndio yale mafuta ndio yanayotuhudumia. Kuna mtu tunaenda sawa? Fungua na mimi katika kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Anasema nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua vyote. Mnajua? Kwa sababu mmepakwa mafuta mnajua vyote. Ukisoma kwenye ule mstari wa 26 anasema, mstari wa 27 sura ile ya pili, mstari wa 27 anasema hivi, nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yanavyowafundisha kaeni ndani yake. Anasema ukiwa na mafuta ndani yako hakuna haja ya mtu kukufundisha, yale mafuta yatakufundisha. Alafu anasema kaa ndani ya hayo mafuta. Kuna mtu ananielewa? Kaa ndani ya hayo, kaa ndani ya upako, kaa ndani ya mafuta. Kanisa lazima lione umuhimu wa anointing, wa upako. Kwa sababu anasema mtayajua yote pale ambapo mtapakwa nini? Mafuta. Na kazi ipo kwenye kulinda mafuta. Hapa nikitamka neno tayari ule upako wa Roho Bwana utaanza kutembea na wewe, kama wale ambao Ijumaa hapa walianza kutembea na nguvu za Mungu. Kazi kubwa iliyopo ni kuyalinda yale mafuta, kwa sababu mafuta yanakujaa na kupungua. Na ndio maana Ijumaa nikafundisha Roho za uzito. Roho za uzito zimelenga kufanya nini? Kuondoa mafuta ndani yako. Unakuwa mtupu, mweupe. Alafu shetani anakuhubiria ya kwamba inawezekana mambo kwenda pasipokuwa na mafuta. Shida hiyo ya kwanza. Kwamba eti inawezekana mambo kwenda pasipo mafuta ya Roho Mtakatifu. Si kweli. Wepesi ndani unatokana na hali ya kuwa na mafuta ya Roho wa Bwana. Roho Mtakatifu huleta hali ya wepesi. Mafuta ndio kila kitu. Bwana akitaka kukupa fedha, anaachilia mafuta, upako wa mafuta wa fedha. Bwana akitaka kutajirisha, anaachilia upako wa utajiri, mafuta. Bwana akitaka kukuinua viwango vipya, anaachilia mafuta. Bwana akitaka kukupa ujasiri, anaachilia mafuta. Mafuta ndio kila kitu. Kama kuna mahali unataka ukubalike, Bwana anakupa mafuta ya kibali. Mafuta ya kibali. Mafuta ni nani? Mafuta, ukisikia mafuta ni Roho Bwana. Ni Mungu mwenyewe katika nguvu zake. Ni Mungu katika utendaji. Hakuna kinachoweza kuwezekana pasipo mafuta, pasipo Roho Bwana. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Na Roho wa Bwana akatulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Ndipo Bwana akasema, na iwe nuru. Nuru ikawa. Ilikuwaje? Baada ya Roho wa Bwana kutulia juu ya uso wa vilindi vya maji, ile nguvu ndio ikaachilia uumbaji. Sasa angalia pale, Mungu aliumba mbingu na nchi, alafu kwa neno ambaye ndio Yesu Kristo. Yesu ni neno. Kwa neno Mungu akasema na iwe nuru. Aliposema na iwe nuru, Roho ambaye ndio nguvu mtendaji akaachilia nuru. Kwa hapo Mungu ameiumba mbingu na nchi kwa nafsi zake zote tatu. Yeye kama Mungu Baba, Mwana ambaye ni neno, na Roho Mtakatifu ambaye ndio performer, ndio mfanyaji kazi. Mpaka hapo kuna mtu anaelewa kidogo? Pasipo uwepo wa Bwana mahali hapa, pasipo na nguvu za Roho Mtakatifu mahali hapa, hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Hata wewe mahali hapa upo ni kwa sababu ya Roho wa Bwana. Ni Roho wa Bwana ndio aliyekuleta usikie. Hili neno lilikuwa lako, kwa amekuleta usikie, ni yeye. Ndio maana unakuta hali ya uzito hata kama ilikuwa ndani yako, umepigana, lakini hatimaye si unasikia sasa. Kwa sababu ile nguvu ya uzito imefanya nini? Wepesi umefanya nini? Anayeleta wepesi ni nani? Roho Mtakatifu. Anayetufundisha ni nani? Anayetupa ujasiri ni nani? Petro akatoka kumkana Yesu mara tatu. Mara ya kwanza kipindi huko na Yesu alikuwa jasiri, kwa sababu alikuwa anatumia mafuta ya nani? Baba. Yaani uje uchukuliwe na si tupo. Ha! Inawezekana vipi? Hata kufa tutakufa na wewe. Yesu akasema, Petro, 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 huo ujasiri ni kwa sababu uko kwenye wingu la Roho Mtakatifu lililopo hapo. Lakini Roho Bwana akishakuwa pembeni, Petro utanikana tu. Akasema haiwezekani. Mimi labda huyu, labda Yohana, labda huyu Andrea, labda Bartolomeo. Akasema mimi Petro nikukane. Ninapokupenda hivi Yesu nikukane wewe? Haiwezekani. Ala, ndugu yangu, ninaelewa kinachokupa ujasiri ni uwepo wa Bwana uliopo hapa. Ukiondoka Petro utanikana. Sasa haiwezekani. Anasema haya, utakaponikana mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, jogoo litawika. Hamna cha jogoo hapa. Mimi nikukane wewe? Sasa basi sawa. Kashasahau. Yesu amekamatwa anapelekwa. Ni ukweli alikuwa anampenda. Petro alikuwa anampenda Yesu. Anafuatilia, lakini kwa kunyapia nyapia anafuatilia. Anaenda, anafuatilia, anaenda, anaenda. Yule anapigwa, aya. Anajificha. Anamuona kwa mbali. Hasa kipindi amekaa, mmoja akaja akasema, mbona wewe kama ni mwanafunzi wa Yesu? Akasema, simjui huyo. Na Yesu ndio nani? Kashasahau. Kwa sababu uwepo wa Bwana wa kumwezesha, wa kumsaidia haupo na yeye kipindi hicho. Ujasiri haupo. Akaja mwingine akasema, huyu muonekano wake, huyu mwanafunzi wa Yesu. Akasema, Mara ya pili. Mara ya tatu anataka kutembea hivyo, akasema, mbona hata kutembea anatembea kama Yesu? Sasa ikabidi atulie, maana alifanana na Yesu. Unajua mtu amekaa na Yesu, kamshiba Yesu kiasi kwamba hata kutembea anatembea kama Yesu. Ikabidi atulie kwanza, agande. Ndipo hapo jogoo likafanya nini? Kokoliko. Lilivyowika tu. Ndio akakumbuka, hivi ni mara tatu imefika. Oh Mungu wangu. Anakimbia. Kwa sababu kama angekuwa na uwepo wa Bwana, angekuwa na roho Bwana, angemfuata Yesu pale pale. Hata kama si mara tatu zimefika sasa najirekebisha. Angemfuata sasa, Yesu jamani, mimi ni mfuasi wa huyu. Nichukueni na mimi kama mnataka. Sipo radhi kumkana. Si angefanya hivyo? Si rahisi. Sikutengeneza rahisi tu. Lakini licha kwamba alimkana mara tatu, kwa sababu roho Bwana hakuwa naye, akakimbia, kwa sababu alikuwa anajua hata akitembea anatembea kama Yesu. Unajua unapozidi kunisikiliza, ukinipenda ukanichukua kama baba yako, hata ukienda kuhubiri kule wewe utakuwa hujielewi. Lakini watu wanasema huyu mbona anahubiri kama Pastor Myamba huyu? Wanasema ni mtoto wake. Wanasema ni nani? Ni mtoto wake. Mbona anavyofanya ibada kwa fungua, mbona kama Pastor Myamba? Mbona ile nguvu inayotoka hii anointing hii, mbona kama anavyofanyaga yule jamaa? Wanasema ni mtoto wake. Na hata ufanye nini, utatembea tu kwenye hiyo nguvu, kwa sababu tayari kuna ile adaptation, kuna ile muunganiko. Ndio Petro aliyokuwa nao kwa Yesu, alikuwa nao ule muunganiko. Kila alipojaribu kujibaraguza, ule muunganiko bado upo. Sasa angalia, tukiacha na hiyo, Yesu amekufa, kafufuka, stori zimeisha. Baada ya hapo, Ukristo ulikuwa pale Yerusalemu. Pale Yerusalemu tu. Ukienda huko Samaria, ukienda wapi huko kulikuwa hakuna Ukristo bado. Uko pale wapi? Lakini nao Ukristo ulikuwa kwenye mkanganyiko mkubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kulikuwa kuna watu wanajiita Mafarisayo. Sawa sawa, eh? Kulikuwa kuna watu wanaitwa Masadukayo. Kulikuwa kuna watu wanajiita Wakristo. Tunaenda sawa? Sasa hawa watu baadaye kukawa kuna mkanganyiko, kwa sababu kwanza walikuwa wanasalia kwenye sinagogi moja. Hawa watu wote walikuwa ni Wayahudi. Walikuwa ni Wayahudi. Lakini katikati ya Wayahudi wapo waliookoka ambao ndio Wakristo sasa, ambao ndio akina Petro na nani, wale wote akina Bartolomeo, wale wote wale. Sasa katikati ya hao watu bado kulikuwa kuna upinzani, yani licha ya kwamba wote walikuwa wanasali kwenye ile sinagogi, lakini bado kulikuwa kuna upinzani. Kwa sababu kuna watu bado walikuwa wameshikilia mila za Kiyahudi za kwamba ndio tunamkubali, lakini kutahiriwa kwanza, kufanya hivi, fuata sheria za Musa, yale mambo bado yalikuwa yanaendelea. Na kimsingi hao ndio watu waliomuua Yesu. Wewe unadhania Yesu ameuawa na majangili mtaani? Yesu kauawa na wakuu wa dini. Wa dini. Na ndio maana ukifuatilia unakuta kwenye Biblia Yesu baada ya kupelekwa kwa Kaisari, lakini pia alishtakiwa kiserikali, halafu akarudishwa kwa Kayafa. Alivyorudishwa kwa Kayafa akashtakiwa kidini, na kote akakutwa na mashtaka. Kwa hiyo hata wazee wa dini wenyewe walimgeuka, hawakumkubali wazee wa dini. Kwa hiyo hata kina Petro wenyewe, licha ya kwamba walikuwa katikati ya Yerusalemu pale ambapo ndipo Ukristo chimbuko lake, ndipo ile imani ya Kiyahudi imeanzia pale, kwa sababu Yesu amekuja kutimiza yote aliyonenwa na manabii kwamba atakuja kwenu, atazaliwa mtoto, atakuwa ukombozi wa ulimwengu, atakuwa ni mfalme wa ulimwengu. Yeye ndiye atakayewatoa wana wa Mungu waliokuwa katika dhambi na kuwapatanisha na Mungu aliye hai kwa damu ya msalaba. Vyote vilikuwa vikihubiriwa huko. Lakini shida ilikuwa, je, huyu ndiye? Ndio hapo penye shida. Huyu Yesu ndiye? Kwa hiyo katika hali hiyo Yesu ikajulikana ndiye, lakini katikati kuna watu ambao walikataa wakasema si yeye. Haleluya. Na wapo walioona wakakubali, lakini bado akapotosha. Kama ulikuwa unaangalia vizuri, unakuta kuna wale walinzi waliokaa pale kumlinda Yesu, wale waliona kabisa kwamba huyu jamaa amefufuka, hayupo kaburini tena, yu hai. Wazee wa dini walijua ya kwamba Yesu amefufuka, yu hai, wakawahonga walinzi, wakasema wakija watu kuuliza, potosheni, semeni ya kwamba wanafunzi wake wamemuiba. Kwa tayari jamii imeshakaa na mkanganyiko. Wapo wanaosema amepaa, wapo wanaosema ameibiwa. Na ukirudi kwenye sinagogi, wapo wanaosema sisi bado tunapata sheria za Musa. Wapo akina Petro wanaosema sisi tumeokoka, huyo Yesu ameshalipa gharama. Hasa akina Petro wameshajaa nguvu, maana alisema msubirieni Yerusalemu mpaka mtakapojazwa nguvu. Wakina Petro wamesubiria Yerusalemu, wamejazwa nguvu za mafuta ya Roho Mtakatifu. Sasa walipojazwa mafuta ya Roho Mtakatifu, Petro yule yule aliyemkana Yesu anatoka akiwa na mafuta ya Roho Mtakatifu. Alafu anapiga ishara na ajabu pale, watu wananena kwa lugha, jamaa anasema hawa jamaa wamelewa kwa mvinyo. Petro ananyanyuka kwa watu wale wale waliyemkana Yesu, anasema sikilizeni nyinyi, sikilizeni kwa makini. Hawa watu hawajalewa mvinyo, kwanza ni alfajiri. Hawa watu mnavyoona hapa wamejawa Roho, na ishara na ajabu zinazotokea hapa ni za yule Yesu mliyempiga mkamtemea mate mkamua. Yule ndio kwa kupitia yule haya mambo yote yametokea. Maana ndilo jina tulilopewa wanadamu tupasalo kuokolewa kwalo. Alafu angalia sasa hapo, anawaambia wale watu ambao Kipindi hana roho wa Bwana alimkana Yesu. Leo anaye roho wa Bwana anatokeza kwa watu wale wale. Tofauti ya Petro huyu na Petro aliyemkana Yesu, kule alikuwa hajajazwa nguvu, hapa amejazwa nguvu, anatoka kwa ujasiri. Alafu ule ujasiri, yale mafuta yanawalegeza wale jamaa, wanauliza swali, tufanyeje? Anasema tubuni mpate ondoleo za dhambi, zije nyakati za kuburudika kwenu. Anawaambia wale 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 wale. Tofauti ya sasa, jamaa amefurika mafuta ya ajabu. Ishara na ajabu zinaanza kufanyika. Watu wanaanza kuachilia mafuta pale. Watu wanapokea uponyaji. Watu wananena kwa lugha. Nguvu ya Mungu inatembea kwenye viwango visivyo vya kawaida. Ni kwa sababu ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Sasa wale jamaa wananenea kwa lugha na shamla shamla zote zile ziko Yerusalemu pale. Sasa Ukristo utasambaaje? Ndipo kikatokea kifo cha Stefano. Haleluya. Kikatokea kifo wakina Paulo, kipindi hicho anaitwa Sauli. Wamechachamaa huko, akisikia wewe ni Mkristo ni unakula fimbo za kutosha. Stefano akafa pale. Alivyokufa watu wakavurugana pale, watu wakaanza kukimbia kutoka Yerusalemu. Wanakimbia lile vurugu la pale. Kumbe ndio njia ya Roho Bwana kusambaza Ukristo. Wanakimbia, wanakimbia, wanavuka mipaka, wanaondoka Yerusalemu, wanaingia Samaria huko, anambia nakimbia nini? Anasema Bwana sikiliza. Kule unajua kilichotokea nini? Anaanza kwani nyinyi akina nani? Anaanza sisi Bwana msio tunakimbia hivi. Sisi ni wafuasi wa yule Yesu. Yesu yupi? Yule Yesu aliyekufa msalabani akatuokoa. Hapo tayari wanahubiri hawajielewi hapo. Akatuokoa. Halafu kupitia yeye tumejawa nguvu. Na kupitia zile nguvu za Roho Bwana kikatokea hiki na hiki na hiki. Huko kuna vurugu. Yupo jamaa mmoja anaitwa Stefano. Kikatokea hiki, amepigwa na mawe hivi na hivi na hivi. Kipindi wanaeleza wanajua na story, kumbe jamaa ule moto unaingia ndani yao. Wanasema tunaomba na sisi tuwe Wakristo kama nyinyi. Tuko tayari kuokoka. Ndio Ukristo ulivyosambaa. Ndio Ukristo ulivyo. Lakini hili lote kwa ujumla tunaliita kanisa la matendo ya mitume. Kanisa ambalo liliongozwa na nguvu za Mungu. Haleluya. Kanisa ambalo dira yake ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Huwezi ukawa na kanisa lisiloamini nguvu za Roho Mtakatifu. Ile siku ile ambayo tunaita ni siku ya Pentecost. Siku ya nini? Ya Pentecost. Walipojawa nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndio maana haya makanisa yetu tunaita ni makanisa ya Kipentecost. Makanisa yanayoamini ujazo wa Roho Mtakatifu. Makanisa yanayoamini ya kwamba hakuna linaloweza kufanyika pasipo nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini kama umejua umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, huwezi danganya, huwezi sema uongo, huwezi iba, huwezi fanya uzinzi, huwezi, kwa sababu unaogopa yule roho aliye. Yusufu alijua umuhimu wa roho aliye ndani yake. Yusufu akasema, nimtende Mungu dhambi kubwa namna hii, nipoteze nguvu za roho ndani yangu? Akachoropoka, akakimbia. Ni wanaume gani majasiri kama Yusufu leo? Majasiri kama Yusufu ambao wataikimbia dhambi kwa ajili ya kulinda upako ndani yao. Wanaume gani ambao atamwambia mwanamke hapana, sitaki hayo mambo kwa sababu ya upako ulio ndani yangu? Ni mwanaume gani? Mwanaume gani? Kwa sababu tumezoea wanaume ndio wanaofuata wanawake, si ndio? Sasa imetokea mwanamke na mwanamke ana nguvu.
Mwanamke kwa mwanaume na nini? Amekufuata mwanamke anakuambia wewe nakutaka mimi wewe. Ni mwanaume gani anayesema hapana? Kama Yusufu, kwa ajili ya kulinda mafuta yaliyo ndani yake. Hao ndio utakuta tu unavuta unaenda, umesema wapi tena? Twende tu. Ni nani aliye jasiri anasema hapana? Akivuta anaambia shika koti, bora niache koti nakimbia. Ni nani wa kukimbia? Ah, ndio bado unasema aha, hiki cha kuokota mali. Si mke wa mtu ananitaka bwana. Kwani mimi ndio nilienda kumtaka? Hiki cha kujiokotea tu. Mwenye mali ndio. Amesahau kabisa kwamba ameokoka, anayalinda mafuta na mafuta ndio yanayompa ushindi. Yeye huo mtego anaona sio issue. Zari. Bwana nina zari. Akitoka huyu kaja huyu. Akitoka huyu kaja huyu. Alafu mwingine anajisifia kabisa, yaani mimi siongagi kabisa. Wanakuja tu wenyewe. Nazari. Hey. Ha. Shetani anatublind, anatupofusha tusione umuhimu wa upako ndani yetu, pasipo kujua kwamba pasipo upako hamna chochote kinachoweza. Akiona tu ndio umesimama simama, sasa umeshakuwa baba umesimama, umekuwa rohoni, lazima aletwe mjaribu. Kinakuja chuma cha moto. Vipi? Unasema shakubali, nichukue kama nilivyo. Umesahau ya kwamba kinachowindwa ni nini? Mafuta. Yaani yale mafuta ndio yalikuwa yamejaa, ndio yanakaribia kuachilia muujiza. Anatokeza kukuharibu. Muujiza umekaribia. Yaani ndio imebakia hatua moja, unaitwa unasema umesema, unarudi. Hatua moja. Nilikuwa nacheka juzi juzi hapa, naangalia kidude fulani hivi. Watoto wanashindana kutambaa. Unafika uwanja kama hivi, unamweka mtoto wako pale. Halafu unaenda kule. Unaanza kumuita njoo ili atambae. Yule atakayetambaa haraka akifika ndio anakuwa mshindi, anapewa mazawadi nini. Alinichekesha mtoto mmoja. Kawekwa kule. Mama yake akazunguka akaanza hey, hey. Mtoto akatambaa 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 akatambaa, watu mtoto ametambaa ametambaa, alipofika katikati sio akashangaa nini nyuma. Akageuka akaanza tena kutambaa anarudi. Mama yuko aya, anaita mtoto ndio kwanza anatambaa, anapishana na wenzake wanaenda, yeye anarudi. Na wakati ndio alikaribia kabisa, ni kama hapa na hapo, zuia ameshangani, karudi. Yaani akawa mshindi wa kurudi nyuma. Ndio shetani anapopiga watu, yani ile umeshaenda umeenda umeenda umeenda, ile unataka kutoboza tu, adui anakujaribu. Unarudi, unaanza kutambaa kurudi wapi? Mjue sana Mungu, ndipo hayo mema yatakapokufuata. Haleluya. Mwamini lazima ajue hakuna kinachofanyika pasipo Roho Takatifu. Sasa huyu yeye anajua ya kwamba hakuna kinachoweza kufanyika pasipo nguvu za Roho Mtakatifu. Anajua kabisa. Halafu huyu hapa yeye kazi yake mpiganaji. Anatumia akili nyingi, nifanyeje hapa nishinde?
Yaani leo nikifika nitampiga huyu sound hii, lazima ataachia hela. Ndio mawazo yake huyu. Nitamdanganya hivi, alafu nikitumwa nitaambiwa hivi, nitapiga hivi, nitapiga hivi, hapo sikose laki. Mawazo ya nani? Ya huyu. Kwa huyu anaenda kwenye biashara. Na hawa ndio wateja sasa. Nyie wateja kaeni hapa. Sasa ndio wateja wako Kariakoo, wametoka Mbutu, wengine Ilala, wote wameenda Kariakoo. Unaona, mwingine ananunua kiatu, mwingine nyanya chungu, mwingine sijui nini. Lakini wote wako wapi? Hawa ndio waliobeba fedha. Hawa ndio wenye hela. Hawa ndio wenye nini? Wenye hela. Hawa ndio wafanya biashara sasa hawa. Huyu anasema nitapigana leo mpaka bidhaa yangu ishe kwa namna yoyote. Kwa hiyo huyu anajiibu saa 10. Alafu kichwani mwake anawaza, anasema nitarudi muda wowote biashara itakapoisha. Mawazo ya huyu. Sawa sawa, eh? Yeye kwake anajua juhudi binafsi. Lakini huyu yeye ana mawazo tofauti. Cha kwanza anasema hivi, pasipo roho siwezi kufanikiwa. Ndani yake mistari inakuja, mpenzi na kusi ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa kipindi huyu anaamka asubuhi sana, anaenda kazini, kabla hajaondoka anaingia kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu ninaomba rehema na neema zako, naomba uwepo wako Roho Bwana unifunike. Pasipo wewe mimi siwezi chochote. Ninahitaji msaada kutoka kwako, ninahitaji mafuta yako. Huyu anaita mafuta Roho Mtakatifu, mafuta Roho Mtakatifu. Hawa wote ni Wakristo, lakini hawa wote ni nini? Ni Wakristo wa hapa Light World Ministry. Sasa huyu yeye kichwani mwake anasema mimi ninaenda kufanya kazi, ikifika saa 7 tu au saa 8 narudi naanza kujiandaa kwa ajili ya ibada saa 10. Mawazo ya huyu. Mawazo ya huyu anasema mimi bwana ikiwahi kuisha nitaenda, ikichelewa basi huyu. Sasa angalia sasa. Huyu yeye ameanza kuita fedha akiwa nyumbani. Upako wa fedha. Roho Bwana akaniinulia watu waliobeba utajiri wangu, waliobeba mafanikio yangu, ukaniunganisha na wateja. Huyu yeye anawaza tu, bwana nitapiga debe vizuri. Oh, nyanya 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 miangapi? Yeye ndio mawazo yake kwamba atapiga debe. Lakini huyu yeye anasema kwa msaada wa Bwana nitashinda, kwa msaada wa Bwana nitashinda. Sasa hawa wanaenda sokoni, wote wako kwenye basi lile la Mbutu lile la kusubiria masaa 6 ndio lianze kuondoka. Sasa tuone hapa, wewe unashika hii. Nyinyi sasa mko sokoni sasa. Mko sokoni. Sawa eh? Mko sokoni, sawa eh? Sasa hawa wameshika hela zao kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kununua bidhaa. Sawa sawa eh? Sasa tunamwona huyu wa kwanza anaenda kununua bidhaa. Haya, nenda kanunue bidhaa. Hao ndio wateja wako. Chukua hela, wanakukwepa. Chukua hela, wanakukwepa. Chukua hela, wateja hawapo. Wateja saa 5 hiyo. Haya, endelea kutafuta. Chukua hela saa 7, saa 8. Ana fight hapo. Saa 9. Alafu saa 9 tulia. Saa 9 angalia saa. Anaangalia sema lakini huu muda huu ni wa kwenda wapi? Kanisani siku ya Jumanne. Lakini bado sijapata chochote, siwezi enda. Wacha niendelee kufanya nini? Anaendelea saa 11, saa 12, saa 1 anasema tulia. Saa 1 anasema hapa nitachelewa mabasi ya Mbutu. Yale yanawahi kuisha. Wacha nirudi zangu. Nitarudi kesho. Anauliza vipi vitumbua? Zina biashara imelala mwanangu, nitarudi kukomaa kesho.
Tavipasha. Lakini huyu yeye ameondoka, hata si ajabu hajawahi sana, lakini alikuwa amejichimbia, amepiga magoti, anaomba msaada kutoka kwa Bwana. Anaamini biashara zake pasipo Roho Bwana haziwezi kufanikiwa. Halafu kajiwekea nadhiri moyoni mwake ya kwamba shughuli zote hizi nitazifanya mpaka inapofika saa ngapi? Saa 8. Ili niwahi ibada ya saa ngapi? Ya saa 10. Sasa ameondoka akiwa na msaada wa Bwana. Haya, nenda katafuta sasa. Amefika saa 3, saa 3, saa 3:30, saa 4, saa 5. Hey, biashara imeisha. Imeshaisha. Ehe, anatenga na fungu la 10 kabisa huko huko, analiweka. Anaanza kurudi kwenye daladala. Saa 5. Saa 5 anarudi wapi? Kwenye daladala. Tunaelewana hapo? Anakuja zile hela zake, anazichukua, anazificha wapi? Tumeelewana hapo? Saa 5 biashara imeshaisha. Huu bwana amerudi Mbutu kwanza. Saa 1 na daladala yenyewe ndio amesubiria, imekaa masaa 3. Imeingia hapa saa 4. Huyu yeye ana kibali cha Roho Bwana. Amefika anasema, wewe wa mwisho fanya haraka, fanya haraka, ila unaingia tu na gari la Mbutu unafanya nini? Kwa sababu gani? Msaada wake uko kwa Bwana. Sasa nataka niseme tu, wapendwa, mafanikio yetu yamejificha kwenye mafuta ya Roho Mtakatifu. Hakikisha huyapotezi mafuta. Mungu awabariki. Wapigieni makofi wasanii wetu hao. Pigieni makofi wasanii wetu hao. Msaada wetu unatoka kwa nani? Kwa kuanzia leo, tenga muda wako kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Tenga muda kwa ajili ya kusoma neno. Ukiona uzito umekuja, ujue unalenga kukurudisha. Kama kuna mahali unataka kwenda, lazima ukubali ya kwamba pasipo maombi hakuna kinachoweza fanyika. Haleluya. Haleluya. Mafuta ya Roho Mtakatifu. Ukisoma katika kile kitabu cha Yohana 6 mstari wa 63, anasema neno ndilo litialo uzima. Hapa anasema hivi, maneno hayo nayokuambia ndio roho. Ndio nini? Ndio roho. Hilo ni andiko linalothibitisha kwamba neno la Mungu ni roho wa Bwana. Neno la Mungu ni nini? Ni roho wa Bwana. Unaposoma neno kwa uaminifu, ukapata kutafakari kwa muda mzuri, ukapata mazoezi ya maombi. Kwa nini nimesema mazoezi? Kwa sababu maombi yanatakiwa yawe yanapaliliwa. Maombi lazima yafanyike kuwa mfumo wa maisha. Lazima yawe mfumo, na ili yawe mfumo wa maisha ni lazima ujizoeze. Ujizoeze kufanya maombi mpaka ifikie kipindi iwe ni sehemu ya maisha yako. Ufanye maombi kwa kupenda, alafu uone kufanya maombi ni starehe. Haleluya. Jizoeze mpaka uone kufanya maombi ni starehe. Kwa sababu ni ukweli, wapo watu wanaomba, lakini wanaomba kwa sababu kuna vitu vimekaza. Haleluya. Usikubali kuomba mpaka vitu vikaze. Haleluya. Tengeneza maombi kuwa sehemu ya maisha yako. Unatengenezaje? Usikimbie kwenda kuomba masaa 5. Ni sawasawa na mtoto anayetaka kunyanyuka na kuanza kutembea wakati amezaliwa jana. Usiruke hatua.
Maombi ni mchakato, maisha ya rohoni ni mchakato. Anza kujizoesha. Unaamka, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo umeifanya. Na kushukuru kwa kuniamsha salama. Nipe mafuta yako ya mafanikio siku ya leo. Nitembee kwenye nguvu zako katika jina la Yesu. Nipe neema, nipe kibali, nipe upako wa kukubalika hata huko unakoenda kufanya kazi. Amen. Nyanyuka, ondoka. Ni maombi ya dakika moja yenye nguvu. Haleluya. Ukifika kwenye kazi, kabla hujaanza kufanya kazi, sasa Bwana Yesu, naomba uniwezeshe, unipiganie. Hii kazi niifanye salama, niifurahie. Kupitia kazi hii ukanibariki sawa sawa na neno lako. Unabariki kazi za mikono yangu. Amen. Unaanza kazi zako pale. Ukimaliza kazi, sasa Bwana Yesu, asante kwa kuniwezesha kumaliza kazi salama. Sijapata ajali katika kazi wala mwili wangu haujaumia. Baba asante. Amen. Unaondoka. Ni maombi ya vidakika, lakini vinakuwa sasa vile. Mara ya kwanza utaanza kwa kusahau, hafu nakumbuka, unasahau, unakumbuka, unasahau, unakumbuka, baadaye unakumbuka, inakuwa ni sehemu ya maisha. Shetani ataanza kupigana na wewe ili uvisahau, kwa sababu ile hali huinua maisha moja kwa moja. Kwa anaanza kupigana na wewe ili usiombe. Lakini kwa sababu imeshakuwa sehemu ya maisha, kila hali ya uzito itakapokuja unaanza kukosa amani kutoomba. Ukiona umeanza kukosa amani kutoomba, ujue tayari Roho wa Bwana ameumbika ndani. Ni sawa sana mtu anayetenda dhambi alafu haoni hukumu. Yule anayetenda dhambi alafu hapo hapo anaanza aya jamani, ujue Roho wa Bwana yupo, anahuzunika ndani kwa sababu yupo. Ukishajizoeza, unatafuta amani kwenye dhambi, itafikia kipindi utaizoelea dhambi, halafu utakuwa unaifanya kwa amani kabisa. Kwa amani kabisa. Kabisa. Umesave namba nani moja, Angela moja, Angela tatu, si nani mgapi, una wengi. Kwa amani kabisa. Mwingine unampanga leo, kama vile ni shift za walinzi. Mwingine asubuhi, mwingine jioni. Kwa amani kabisa, kwa sababu Roho wa Bwana amefanya nini? Roho wa Bwana akiondoka, hukumu ya dhambi kwako inakuwa ndogo sana. Hukumu ya uharibifu kwako inakuwa ndogo sana. Roho Bwana anapoanza kumdanganya mtu, unaona hapa kuna aliyekuja kutoa ushuhuda wa fungu la 10. Shetani anajua ya kwamba huyu mtu akitoa fungu la 10 atatembea kwenye anointing, kwenye upako, kwenye mafuta ya mafanikio. Anafanyaje? Anaanza kudanganya taratibu mpaka unazama kabisa, unapotezwa. Kwani kuna haja ya kutoa? Si nitoe kidogo? Mimi nitakuwa natoa 1000 moja kila fungu la 10. Unadanganywa. Sadaka, kwani sadaka ni lazima kutoa? Sinatoa chochote. Shetani anakuambia toa masalia hayo. Hiyo 10,000, usitoe we. Wanatoa sadaka 10,000. Anakusemesha. 5,000, 5,000 hii ya kula siku tatu. 2,000, we, vocha tununulia nini vocha? Tajiunga na bando, nitajiungaje sasa na nitajicheka, nitajirukaje sijui. Weka pembeni. 200, hiyo sawa. Hiyo ya Mungu hiyo mtolee. Hiyo ya Mungu fanya nini? Shetani usidhanie anakuambia, yani yeye anataka, ana wivu ya zile unazozimiliki. Ili azikaushe ni lazima akwambie toa yaliyo masalio. Kwa anakutuma ujione maskini, unaenda unatoa shilingi 200 au 500 au 1000. Biblia inasemaje? Jinsi upandavyo ndivyo, kwa kiwango na kipimo utoacho ndicho utakacho. Shetani analipunga hilo ili mafuta ya mafanikio yasiwe juu yako. Atakwambia, manake shetani sana mjua Mungu vizuri.
Anajua kanuni za kimungu kwamba kile ukitoacho, kiwango utoacho ndicho unachopimiwa. Sawa sawa. Nilishatoa mfano hapa. Nikifundishaga hilo somo nakumbuka kijijini, wakati naishi kijijini. Kijijini hela ilikuwa shida, kuziona kuzishika hivi hela ilikuwa shida. Hela hamna. Unakuta mtu kwenye gala na magunia 20 ya mahindi. Ukimwambia nipe 100 hana. Ila na utajiri kwenye mahindi. Sasa wale wauza vyungu walikuwa wanakuja kuuza vyungu kwa mabadilishano ya aidha maharage ama mahindi. Wangapi walishapita vijiji vya namna hiyo? Kumbe tuko wote. Nilijua kwetu tu. Kumbe naongea na wahusika wenyewe kabisa. Ulikuwa unaona unapopima, anakuambia chungu hiki jinsi kinavyokuja ndivyo unavyopima mahindi. Kama ni bidhaa ndio bei ndogo, anakuambia kama kachungu kadogo unapima maharage, unatia, unajaza, ukimwagia mle unaondoka na chungu. Kwa kiwango upimacho ndicho unachopimiwa. Ukitaka lichungu hivi baba, debe ya kwanza, debe ya pili, mbona debe mbili zote zimeingia afa halijajaa? Ndio ukubwa wa chungu. Ndio ukubwa. Kwa kiwango pimacho ndicho. Haiwezekani lichungu liwe likubwa afu utie kidogo. Ndio shetani anapotudanganya. Anakuambia unataka kwenda na Mungu, kwa Mungu kwa kitu, anakupa kikombe. Anakupa kikombe, anasema nenda na haka kikombe. Kwa hiyo unachukua kabuku kako unakuja nako. Kwa kiwango cha buku unapewa kiwango kile kile. Kwa hiyo ukitoka wiki nzima unakuwa kwenye viupako vya buku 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 buku, yaani ikitoka buku hii imeingia buku, lakini unachezea buku tu zinatoka zinapishana. Yaani hata kama mtu akitaka kukupa atakwambia hebu niombe change, atakupitishia buku. Kwa kiwango upimacho ndicho. Sawa sawa. Lakini ukienda ukatoa 10,000, vya 10,000 wiki nzima vinakuwa vinatembea tembea. Napita vya 10,000, 20, vya 10,000, yaani vyekundu vyekundu ndio vinavyo. Hasa wewe kama ulitoa chengere ndio kila siku. Nimeangusha hela yangu hapa. Yaani wewe unatembea na machekecheke tu. Kwa kiwango utoacho ndicho. Ukienda ukatoa 50,000 pa. Yaani wewe wiki nzima ni vilaki laki 50 50 laki ndio vinachezea huko. Kwa kiwango utoacho upimiacho ndicho utakacho pimiwa. Mafuta yatajaa kwenye kakisosi. Ukitaka mafuta mengi nenda na chombo. Ukitaka kubarikiwa na mafuta ya baraka jidhabihu. Nenda na sadaka ya maana. Leo hii wote hivi, najua wote hapa tukiokoka kinachofanyika nini? Nani anajua kinachofanyika tukiokoka? Tukiokoka, au unajua kwa nini Yesu alikufa? Yesu alikufa ili atuunganishe na baraka za Ibrahim. Yaani kisomaga hapo huwa anachoka. Huwa anafanya nini? Yaani Yesu kafa ili atuunganishe na baraka za Ibrahim. Ibrahim alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Ila aliamua kufanya kitu cha tofauti, Mungu akakiheshimu. Yaani hapa kwa mfano Mungu anasema Yesu alikufa ili atuunganishe na baraka za ng'ombe yapi? Kwa sababu labda ng'ombe yapi alifanya kitu cha tofauti kikampendeza Mungu. Kwa hiyo wote hatuna kitu, kwa lugha nyingine hakuna baraka zilizozidi zaidi ya baraka za Ibrahim. Ndio maana Yesu alikufa ili atuunganishe na baraka za nani? Kuna picha unapata eh? Ibrahim, kilichomfanya Ibrahim awe Ibrahim ni nini? Ni Isaka. Ni Isaka. Unatoa mbegu gani? Unatoa mbegu gani? Ile mbegu unayoitoa ndio utakayoivuna. Unataka mafuta? Mafuta Yanategemeana na kiwango chako unachokitoa. Ndio unapata mafuta ya utajiri. Haleluya. Ukitaka masuala ya kiuchumi, ukitaka upako wa kifedha, upako wa kuinuliwa, upako wa utajiri, umejificha kwenye kutoa. Ukitaka mafuta ya huduma, unataka kuwa mtumishi, yamejificha kwenye kujikita kwenye nini? Maombi, kusoma neno. Yaani ndipo unapotafutia hapo. Ukitaka upako wa kuinuliwa, huko kwenye utoaji. Ukitaka upako ule anointing ya kihuduma, wekeza muda wako, jichimbie, omba, funga, omba, ndio unapalilia mafuta. Hakuna kinachofanyika katika dunia hii pasipo mafuta ya Roho Mtakatifu. Nje ya mafuta ya Roho Mtakatifu hakuna cha maana. Mungu akubariki sana. Amen. Hallelujah.